Mradi wetu ni ujenzi wa kituo chetu cha polisi hapa kata ya Sale ambao umekamilika. Ujenzi ulianza mwaka jana na uliwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru mwaka jana 2025. Mradi huu umekamilika na uko tayari kutoa huduma kwa wananchi wa Sale pamoja na wengine watakaokuwa wanapita hapa wanahitaji huduma za jeshi la polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuboresha sana jeshi la polisi kuanzia rasilimali watu mpaka vifaa na miundombinu yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais amezamilia kuliweka jeshi la polisi kuwa la kisasa, liwe linashirikiana na wananchi. Kama tulivyoona hapa, wananchi ndio walianza kujenga kituo cha polisi. Hayo ni mapinduzi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwamba jeshi la polisi liwe karibu na wananchi. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawashukuru sana wananchi wa Sale ambao wameamua kuungana na jeshi la polisi kuhakikisha uhalifu unaondoshwa kabisa katika maeneo yetu. Tunawashukuru na tunaomba muendelee kuungana na jeshi la polisi kuhakikisha amani na utulivu na usalama wenu unaimarika katika maeneo haya. Lakini tunawashukuru sana jeshi la polisi kuanzia mkuu wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaofanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuwa karibu na wananchi, kuanzisha sera hii ya ushirikishwaji jamii imeleta matunda makubwa. Ndio maana tunaona sasa wananchi wako karibu na jeshi la polisi, wana ushirikiano mkubwa na jeshi la polisi. Tunawashukuru sana, tunamshukuru mkuu wa OCD ambaye yuko hapa katika wilaya yetu ya Ngorongoro, ameunganisha maafisa wake na wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali kuwa karibu na wananchi, na yeye anatekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba sana jeshi la polisi muendelee kuwa karibu na wananchi, tuendelee kuwashirikiana na wananchi, kuwa karibu nao ili wananchi watupe taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tuweze kufanikiwa sana katika kuwakamata wahalifu na kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unasimamiwa vizuri na wananchi hao wanaishi kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, tunaomba sana wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu, kwa sababu askari wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Linda sana amani na utulivu katika nchi yetu, lakini tukiendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha amani na utulivu inatamalaki na mji wetu unabakia salama, hakuna uhalifu. Tukatae uhalifu kwa kuwa karibu na jeshi la polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa kituo hiki cha polisi. Naamini uhalifu sasa unakwenda kutokomea katika kata yetu ya Sale, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua kituo hiki cha polisi, wananchi waendelee kufaidika nacho.
Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 94. Halmashauri ya wilaya Ngorongoro imetoa shilingi milioni 86 laki 9 na elfu 22 na wananchi wa kata ya Sale wamechangia nguvu kazi katika ujenzi huu yenye thamani ya shilingi milioni 7 na elfu 78. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026, mradi huu ulianza Machi 2025 na umekamilika kufikia leo tarehe 6 mwezi wa 7 2026. Mradi huu wa kituo cha polisi kata ya Sale utasaidia kuimarisha ulinzi na usalama katika kata ya Sale pamoja na maeneo jirani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026, wananchi wa kata ya Sale wanatoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya usalama ndani ya kata na katika maeneo ya karibu katika wilaya ya Ngorongoro.
Kwa majina naitwa Joseph Chalule, mkazi wa kijiji cha Sale, kata ya Sale. Kiukweli kituo hiki awali tulikuwa na matukio mengi ya kuhalifu, lakini baada ya kuwa na mchakato mrefu kwa wananchi na kujaribu kufikiria namna ya tutakavyojinusuru katika haya matukio, tukawa na wazo la kujenga kituo cha polisi kwa ajili ya kuleta huduma hiyo karibu kwa wananchi. Hivyo baada ya wananchi kwanza, serikali nayo ikatia mkono wake. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa leo, kiukweli tunaishukuru sana.